Bwana Ali anahadithia kisa, alikuwa anasafiri yeye na British Airways anakwenda London, na Mwalimu Nyerere vile vile alikuwa anasafiri na ndege hiyo kwenda London. Ananiambia Bwana Ali, anasema nilipokuwa nimefika pale kwenye desk ya British Airways na check in, nikakuta wasaidizi wa mwalimu wako pale. Wale vijana anasema wananijua mimi. Ah, Bwana Ali, kaniamkia vipi mzee Sykes, unasafiri? Akamwambia nasafiri. Akamwambia ah, na mwalimu anasafiri, mtoka wote kwenye ndege. Basi asema wameingia kwenye ndege, kiti chake Bwana Ali hiki hapa, first class hiyo, pembeni kiti cha mwalimu. Mwalimu yeye anakaa kiti kimoja, kiti cha pili kile kinakuwa hakai mtu. Kama kuna passenger kwenye ndege kule, labda anataka kumwamkia mwalimu au mtu yoyote, anawaambia wale wasaidizi wa mwalimu, basi wanamleta pale, anakaa pale, watazungumza kama dakika mbili tatu, atamwamkia, atafanya, atatoa heshima zake, ataondoka hivyo hivyo. Ananiambia Bwana Ali, mimi na mwalimu tumetazamana, hatukusalimiana. Na ilikuwa mwalimu akitaka kwenda maliwatoni inabidi apite mbele yangu ndo aende. Anasema mpaka tumefika safari yetu, karibu safari ya saa 8 9, hatukuzungumza. Mimi kanishtua, nikasema hawa watu marafiki ndugu wakati wa kupigana uhuru, leo wanafikia mahali kuwa hata kuzungumza hawazungumzi. Lakini kuna kisa kimoja ninahadithia Bwana Ali, anasema kuwa anahisi ni moja ya vitu ambavyo mwalimu hakufurahi sana ni nyaraka. Mwalimu alimuomba Bwana Ali nyaraka zote ambazo alikuwa nazo za TANU azilete, awape TANU ili TANU wazihifadhi kwenye maktaba yao. Bwana Ali akakataa, na akakataa kwa hoja, akasema zile si nyaraka za TANU. Na mwalimu hoja akamwambia, sio nyaraka za TANU vipi? Nyaraka za chama zitakuwa si za TANU vipi? Za nyaraka zote ni za TANU, manake kama zilikuwa nyinyi mnazo ni kwa sababu mlikuwa katika harakati. Na siku zile nani anataka kuweka nyaraka za TANU nyumbani kwake? Yes, atakuja kuvamiwa na askari bwana. Lakini Bwana Ali yeye alikuwa tayari. Mimi kanionyesha mpaka zile barua za uchochezi, mimi nimesoma, zipo bwana. Alikuwa ana saksula nyumbani. Sasa ile mwalimu hakufurahi. Hakufurahi. Akamwambia baba, kwa kweli hizi nyaraka si za kukaa nyumbani kwa mtu. Hizi nyaraka zinatakiwa ziende Tanzania National Archive zikahifadhiwe hata kwa kopi. Anaambia hawazitaki hizi nani nyaraka bwana, hawazitaki. Ukiwapelekea zote utachoma moto hizi, hawazitaki. Mimi sitoi nyaraka. Na kweli hakutoa. Mimi ndio mtu peke yangu katika watafiti wa nchi hii aliyeona nyaraka za Sykes akazisoma. Ukimwacha Dezi ambaye alizisoma zamani wakati kwa chuo kikuu mwaka wa 68 huko, wakati babake Bwana Abdu yu hai. Na ajabu nyingine ni kuwa hata TANU walipokuwa wanaandika Kivukoni historia ya TANU, hakuna mtafiti alikwenda kuzungumza na Bwana Ali. Ingawa labda tuseme hawajui kama kadi yake namba 2 ya TANU na kadi za TANU za mwanzo alinunua yeye, labda alikuwa hawajui. Sasa hii ikajenga hii kutofahamiana. Sasa ikatokea kisa kimoja, ananiambia kuwa ofisi yake ilipata kuvunjwa, na anasema anaamini yeye haikuwa nia ni wizi, ingawa wale wezi waliondoka na redio yake. Hiyo redio mimi naijua, redio nzuri sana ilikuwa. Zamani kuna maredio makubwa lakini yana mabendi mengi sana, unaweza kama station yote. Ashasema nia ilikuwa ni zile nyaraka anavyosema mwenyewe, lakini vitu ambavyo huna ithibati, unasikiliza kama alivyosema yeye. Na zile nyaraka tayari alikuwa kishaziondoa, hazikuwepo pale, zilikuwa kwingine kabisa. Kwa hiyo hawakukuta kitu pale ambacho kama walikuwa wanatafuta nyaraka kuzikuta, lakini waliondoka na ile redio yake kuonyesha kama vile wale walikuwa wameingia wezi kuiba.
Sasa ni vitu kama hivi ndio historia hizi ambazo wazee. Sasa kuna mambo mengi nimesikutia kwenye kitabu kwa sababu yalitaka ithibati na mtu mwingine naye aseme, huwezi kusikiza upande mmoja tu.